Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wakubaliane kurejesha hospitali zote za mikoa zisimamiwe na Wizara ya Afya na sio TAMISEMI kama ilivyokuwa awali. Rais Dr. Magufuli ameyasema hayo leo wakati akifungua hospitali ya taaluma na tiba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila iliyopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani.
Ninataka wataalamu mkae muliangalie hili. Hospitali za mikoani, za mikoa zote, tuna mikoa 31, zile hospitali nazo zihudumiwe na Wizara ya Afya. Sisi TAMISEMI tuendelee kuhudumia hospitali za wilaya, za kata, za vijiji na kadhalika, ambako nako kuna watu wengi. Haiwezekani ukaongeza budget ya Wizara ya Afya ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269, halafu hospitali za mikoa zinakuwa chini ya TAMISEMI, zinaendeshwa na watu ambao sio wataalamu. Ni lazima tuheshimu profession. Wizara ya Afya ndiyo msimamizi wa sera, ndiyo wanajua daktari gani aende mkoa gani, ndiye nani akasimamie wapi, badala ya sisi TAMISEMI kupanga profession kwenda kuhudumia.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imeitaka Wizara ya Elimu nchini kusimamia kikamilifu sera ya elimu ambayo inatoa maelekezo ya mtoto wa kike kupata elimu ili kumwepusha na mimba za utoto, jambo ambalo litamwepusha pia na ukatili wa aina mbalimbali. Akizungumza kwa niaba ya makamu wa rais wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Waziri wa Madini Mheshimiwa Angela Kairuki amesema takwimu zinaonyesha vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini vinaongezeka, jambo ambalo ni lazima litafutiwe ufumbuzi.
Kwa mujibu wa taarifa ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania ya mwaka 2015-16 inabainisha kwamba wanawake 4 kati ya wanawake 10 wamewahi kukumbana na ukatili wa kimwili tangu walipokuwa na umri wa miaka 15. Hali kadhalika, asilimia 40 ya wanawake waliowahi kuolewa wamewahi kukumbana na ukatili kutoka kwa wenza wao, aidha ukatili wa kimwili au unaohusisha ngono. Lakini pia tumeshuhudia asilimia 17 ya wanawake wenye umri huo wa miaka 15 wamefanyiwa pia ukatili wa kingono.
Katika ngazi ya familia, muda unaotumika kusuluhisha migogoro hii, gharama za matibabu ya wahanga pamoja na athari za kisaikolojia zinasorotesha maendeleo na ustawi wa familia. Hali kadhalika katika ngazi ya jamii, hususan kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa, vijiji, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini wanatumia muda mwingi kusuluhisha migogoro hii ambayo pengine wangeweza kutumia muda huo kuboresha ustawi wa jamii zetu kwa faida za familia na jamii nzima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali imeshauriwa kuongeza juhudi katika kuendeleza sekta ya kilimo nchini kama ambavyo imewekeza katika elimu, afya na sekta ya maji ili kuondoa umaskini miongoni mwa wananchi wake, hasa waishio maeneo ya vijijini. Wakizungumza katika mafunzo ya wenyeviti wa halmashauri nchini juu ya namna ya kusimamia bajeti na kutatua kero za wananchi, afisa programu wa TGNP mtandao amesema katika tafiti zao wamebaini kuwa kilimo kwa sasa hakitiliwi mkazo kama sekta nyinginezo.
Na katika mjadala wetu kitu kikubwa ambacho kimeonekana, kilimo tumekiweka pembeni sana. Fedha ambazo zinakwenda kwenye kilimo kwenye ngazi ya halmashauri ni kidogo sana, au kwenye halmashauri nyingine haziendi kabisa. Na study zetu ambazo tumefanya kwa miaka 5 iliyopita inaonyesha kwamba halmashauri nyingi hazikupata fedha za kilimo. Yaani kilimo kinajikongoja.
Changamoto kwenye kilimo kwenye maeneo yetu ni kubwa Dogo kwa sababu kwa mfano serikali huwa inatoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima, lakini na ile ruzuku inalenga kwa wakulima wa kile kiwango cha chini kabisa, yani wale wakulima wa kawaida kabisa. Lakini hata hivyo inatakiwa uchangie 50% ya zile pembejeo.
Kwenye mambo hayo ya kilimo kwamba tunakuwa na akina mama kwenye masuala ya investment hayo, tunawapa mbegu na tunawatafutia masoko. Sisi pale ni karibu na Kenya, ni mazao tu yalizuiliwa, lakini juzi serikali imeruhusu kwamba tupeleke hata nje kwa ajili ya kutafuta masoko mengine.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya EATV.
Kurasa.